Mtazamaji wa Sparklight TV, Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika lake la Suma JKT limefanikiwa kutoa tuzo ya ushindi kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 48 ya Sabasaba. Wakizungumzia ushindi huo sambamba na shughuli zinazofanywa na shirika hilo, Kanali Stanislaus Mishako aliyezungumza kwa niaba ya mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema ushindi huo ni kielelezo cha ubora wa bidhaa wanazozalisha, huku wakiwaalika wawekezaji wa ndani na nje kushirikiana na jeshi hilo.
Naitwa Kanali Stanislaus Ephraim Mishako, mkuu wa Chuo cha Uongozi Jeshi la Kujenga Taifa kilichoko Kimbiji, lakini kwa leo namwakilisha afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, ambaye vile vile ni mkuu wa shirika la uzalishaji mali Suma JKT. Nimefurahi kwa leo nimepewa nafasi ya kuja kumwakilisha, ambapo katika maadhimisho haya ya 48 ya biashara kimataifa katika viwanja hivi, sisi tumefanikiwa kuwa washindi wa kwanza katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kama mtakavyokumbuka ninyi nyote, ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Sasa kwa nini tumekuwa wa kwanza katika sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi? Ni kwamba jukumu kubwa ililonalo Jeshi la Kujenga Taifa, kama nilivyosema, malezi ya vijana. Malezi ya vijana yanaendana pamoja na kuwafundisha mambo mbalimbali ambayo wao wakimaliza mafunzo wanaweza wakaenda kujiajiri wenyewe. Na mahali ambapo wanaweza kujiajiri wenyewe kirahisi ni sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na serikali yetu kwa sasa ya awamu ya sita, na kama sisi sote tunavyofahamu kwamba kilimo katika nchi yetu ni uti wa mgongo, na ndio maana hata ukija kusikiliza serikali mkazo wake inatilia kuelekeza kwamba vijana wajikusanye katika makundi mbalimbali, waende wawezeshwe, wakaweze kufanya nini, kujiajiri katika sekta ya kilimo. Tunatakiwa tujitosheleze kwa ajili ya chakula, Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya hapo, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tukishajitosheleza na taifa kwa ujumla, tunaondoa ile kitu inaitwa food insecurity, yani usalama wa chakula. Kwamba tukishafanya hivyo katika nyanja ya kilimo tukajitosheleza, tukajirisha, baadaye chakula hicho tena kiende kwa wananchi, tutakuwa tumeondoa tatizo la uhaba wa chakula, yani tutakuwa na usalama wa chakula. Na ndio maana utaona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linapokea maelekezo, yani kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa linapokea maelekezo ya serikali na kuyatekeleza. Ndio maana mtakuta kule Chita kuna kilimo cha mpunga ambapo mpunga unalimwa tunakula, na muda si mrefu tutaanza sasa kusupply hata kwa watu wengine wale. Kwa hiyo sisi kama JKT nipende kusema kwamba tupo makini, tunao wataalamu wa kutosha, tunayo miradi mbalimbali kupitia sekta mbalimbali, miradi ya ujenzi, masuala ya kilimo, biashara, na kama kauli mbiu inavyosema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba wawekezaji wa ndani na nje, tuanze na watu hata wao wawekezaji wa ndani waje kuwekeza Suma JKT, kwa sababu Suma JKT ni kila kitu. Wakifika hata wale ambao bado hawajawa na uwezo wa kuendesha biashara zao katika kilimo, wapo wataalamu waliobobea Ambao wataweza kuwasaidia. Watawasaidia, watawaelekeza na kuwaelimisha namna ya kilimo kinaendaje, kama ni masuala ya uvuvi yatakwendaje, masuala ya kibiashara, kwa sababu kuna, kwa mfano nimezungumzia habari ya kampuni za ujenzi, wako ma consultant pale, ukifika hizo huduma nazo tunafanya. Ukiingia kwenye mambo ya biashara, sasa hivi tumeanzisha na utaratibu wa usihangaike kutafuta tiketi zako kwa ajili ya kusafiri ndani na nje ya ndege. Unapewa kupitia mtandao, unakata tiketi yako, unasafiri, unakwenda China, unakwenda India, unakwenda wapi, hizo biashara zote. Kwa hiyo nipende kuwa, lakini na masuala ya bima, bima za magari tunafanya. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kwa ujumla sisi JKT niwahakikishie kwamba tuko tayari na tuko vizuri, tunajitosheleza katika kila nyanja. Ukizungumzia wataalamu tunao, wanajeshi kabisa waliosomea mambo hayo, wamebobea, hata vijana. Lakini nafikiri kuna wengine walikuwa wamevaa kiraia, kwa hiyo wananchi walipokuwa wanapita walikuwa hawawezi kujua kwamba ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini nipende kuhakikishia kwamba wale vijana walikuwemo na walikuwa wanaelezea masuala mbalimbali yanayohusiana na haya. Kwa hiyo hata sisi tunajivunia kwamba hata watu tunaotengeneza wa taifa, tunasema taifa la leo ambalo vile vile ni taifa la kesho, bado tunaamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri, na huu ni mwendelezo katika sekta hii. Sisi tumekuwa tunakuwa washindi karibu huu ni mwaka wa 7 sasa mfululizo. Kwa hiyo niwashukuru na niwaombe sasa ninyi, kwa kuwa ni wanahabari, mjaribu kutusaidia vile vile kuongezea pale sisi tulikoishia kutangaza Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake kwamba wawekezaji wa ndani na nje waje washirikiane na sisi ili tuweze kuinua pato la taifa. Nawashukuru sana.
Kama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa linadhihirisha au tunatekeleza kauli mbiu hii kwa kufanya biashara na kufanya uwekezaji katika sekta zifuatazo. Katika maonyesho haya 48 tumeweza kupata tuzo au ushindi katika sekta ya kwanza, nitaanza nayo hiyo, ni sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika kutekeleza majukumu yetu katika sekta hii, sisi tuna mashamba, tunafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na vile vile tunashughulika na ufugaji wa nyuki. Vile vile tunatekeleza majukumu yetu katika sekta ya viwanda. Tuna viwanda vya uzalishaji maji ya kunywa kijulikanacho kwa jina Uhuru Peak. Vile vile tuna kiwanda cha ushonaji wa nguo, tunashona nguo tofauti tofauti. Viwanda hivi viwili vyote vinapatikana pale Mgulani JKT. Vile vile tuna kiwanda kingine ambacho ni kiwanda cha utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Kiwanda hiki kipo pale Mlalakuwa. Tuna kiwanda cha ubia na China cha kutengeneza taa za sola, taa za barabarani, taa za majumbani na viwanja vya mipira. Kiwanda hiki kinajulikana Suma JKT Sky Zone ambacho kitafunguliwa muda si mrefu. Vile vile tuna sekta nyingine ya huduma na biashara. Katika sekta hii tunatoa huduma ya walinzi. Na katika kutoa huduma ya walinzi tunatumia teknolojia ya hali ya juu. Tunaenda sambamba na soko, uhitaji wa soko. Na sasa tunaweza kuvuka mipaka, tutafanya ushindani wa kibiashara hata nje ya nchi, kwani tumejitosheleza kwa kupata vyeti vya kimataifa kwa ajili ya kufanya biashara. Pia tunatoa huduma ya usafi. Tuna kampuni ya usafi na unyunyiziaji dawa za kuua wadudu, na tumeshafanya kazi hizi katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la Mbeya, ambapo tuliweza kuliwezesha jiji likawa bora katika usafi. Vile vile tunafanya usafi katika mkoa wa Morogoro na hivi punde tutalifikia jiji la Arusha. JKT tuna Tunatekeleza kauli mbiu hii ya mwaka huu ambao inajikita katika kuhakikisha kuwa sisi kama shirika tunafanya huduma, tunazalisha bidhaa bora na huduma katika kiwango cha juu sana katika kampuni tanzu zote hizi nilizozielezea au nilizozitaja. Kwa kuangalia uhitaji wa soko na muda husika. Vile vile tunafanya kwa ubunifu mkubwa na tunatumia mbinu za kisasa katika kuboresha huduma yetu na bidhaa zetu. Kwa hiyo hizi kazi zote za biashara na uwekezaji zinafanywa na vijana ambao vijana hao ni wale ambao wametoka katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kama wakishamaliza kupata yale maarifa ya stadi za maisha, sasa sisi shirika tunawaajiri, ndio wanakuwa katika kampuni tanzu zetu hizi kuonyesha kitu gani ambacho wamefundishwa.
Hapa mara nyingi ni darasa, shamba darasa. Wakulima wengi ambao wanahitaji kuona namna ya kupata mazao bora katika eneo ndogo, kwa sababu unaweza ukawa na shamba kubwa lakini halina tija. Lakini sisi tunafundisha namna unaweza ukawa na shamba ndogo lakini ukalima kilimo ambacho kinaleta tija. Hata katika sekta za ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki ambao tunafundisha watu, usije ukawa unafuga samaki katika eneo kubwa ambao hawana tija, lakini eneo ndogo, lakini unafuata yale masharti ambayo unapewa na wataalamu. Vile vile katika masuala ya ufugaji wa mifugo kama ng'ombe, mbuzi, vile vile tunawaelekeza namna ya kuwa wakulima wa wafugaji wa bora. Usije ukawa na ng'ombe au mbuzi wengi ambao hata jinsi ya kuwalisha huwezi, na jinsi kutokana na hali kwa sasa hivi magonjwa ni mengi. Ukishakuwa na mifugo mengi ambao huwezi ukapatia chanjo ambazo zinatakiwa, huwezi ukawa na ufugaji bora. Kwa hiyo hapa kwenye Suma JKT wako na wataalamu wengi ambao kazi zao ni kuelimisha watu namna ya kuwa na aidha mifugo michache ambayo inakuletea tija, au shamba. Unaweza ukawa na shamba ndogo lakini inakuletea tija kutokana na nini? Kufuata maelekezo yale ambayo yanatakiwa. Vile vile katika banda letu hili hapa tulionyesha vitu vingi, hasa thamani za furniture ambao mara nyingi huwa tunatengeneza kwenye kiwanda chetu cha Chang'ombe. Tuna furniture bora zaidi. Furniture zetu mara nyingi unaweza kununua kwa kanao zaidi ya miaka 5 bila kufanyia marekebisho yote, kwa sababu tunatumia mbao halisi ngumu ambayo haliwi na wadudu wote. Na kuna wengine wana furniture hizi lakini za kupiga rangi, ila sisi ni mbao halisi. Vile vile katika Suma JKT tunao shule zetu ambao pia wanatoa elimu bora. Kwa mfano Jitegemee na Kawawa wanatoa elimu bora kwa wanafunzi wote. Pamoja nayo, licha ya kufundisha masomo darasani, pia kuna masomo mengine kwa vitendo, hasa kwa kuhusiana masuala ya ujasiriamali. Unakuta wanaelimishwa namna ya kutengeneza vitu kama sabuni, nguo. Hata kuna vile vile tuna chuo chetu cha VETA, pale pia wanafundishwa ujasiriamali. Vile vile tukienda kwenye sekta hapa hapa Suma JKT tuna kiwanda cha maji. Kiwanda chetu kinatoa maji ambayo ni bora na salama. Kwa hiyo sisi tumefurahishwa na ushindi tuliopata, na haya yanatokana na vitu ambavyo tunafanya, yale ambayo tunatekeleza, tukizingatia kuwa katika kauli mbiu ya mwaka huu Tanzania ni sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji.